Ni siku inayokumbusha thamani ya uhusiano wa kirafiki katika kujenga jamii zenye mshikamano na kupunguza migogoro, chuki na ubaguzi. Katika mazingira ya sasa ambapo ulimwengu unakumbwa na changamoto nyingi za kijamii na kisaikolojia, urafiki wa kweli unatajwa kuwa nguzo muhimu ya faraja, msaada na maelewano. Ni kupitia urafiki ambapo watu huweza kushirikiana, kusameheana na kusaidiana katika nyakati ngumu na nzuri. Katika kuangazia siku hii tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya kijamii Erod Mporoto ambaye anatufafanulia kwa kina juu ya dhana ya urafiki wa kweli na nafasi yake katika jamii. Kwanza kabisa, urafiki una nafasi gani katika kujenga mshikamano na amani ndani ya jamii?
Ndiyo. Urafiki ni msingi muhimu wa mshikamano na amani ndani ya jamii. Kwa hivyo tunavyozungumzia siku ya urafiki duniani, moja kwa moja tunaangalia ukweli kuhusiana na marafiki ambao kwa kiasi kikubwa marafiki wanajengwa au wanajenga mazingira ya kuaminiana, kushirikiana na kusaidiana. Kwa hiyo katika mazingira ya urafiki, kitu kinachoweza kuzaliwa hapo ni huruma, uvumilivu, heshima kati ya watu. Kwa panapotokea swala zima la urafiki ni kitu muhimu sana ambacho kimeweza kuzishikilia jamii zetu na utaifa kwa kiasi fulani kwa muda mrefu mpaka hivi leo tunazungumza.
Kabla sijahitimisha na Mporoto, tuzungumze na Dr. Katanta Simwanza, mshauri wa masuala ya afya ya familia na malezi. Dr. Katanta, umemsikia vyema Mporoto. Vipi unaweza kutuambia kuwa marafiki wana nafasi gani katika kujenga ama kubomoa familia?
Urafiki una faida gani katika familia nyingi? Hasa tunapoongea tufahamu ya kwamba urafiki unaweza kuwa na faida ya tunasema hasi na faida chanya. Marafiki wanaweza kuathiri maisha yetu kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kujenga au kubomoa. Rafiki mwema huleta faraja katika mahusiano yako, huimarisha maadili, kuhakikisha usalama wako katika masuala ya ndoa na familia, huweza kukusaidia katika masuala ya malezi na makuzi, au katika masuala ya mipango yako ya maendeleo na mahusiano yako katika jamii unayoishi. Lakini pia rafiki asiye mwema huweza kusababisha fitna, kupotosha maamuzi ya kifamilia au hata kuchochea migogoro katika familia tunazoziona kwa namna moja au nyingine.
Nikirejea kwako Mporoto, unaweza kutuambia mitandao ya kijamii imeathiri vipi ubora wa mahusiano ya kirafiki miongoni mwa watu, hasa vijana?
Na maisha ya mitandao ambayo yamekosa uhalisia, watu wengi wamekuwa wakifanya maigizo, wana posti vitu ambavyo wakati mwingine si maisha yao ya uhalisia. Kwa hivyo anakuwa haeleweki kwamba anahitaji rafiki huyu au anahitaji rafiki mwingine. Kwa kule kuficha ile picha ya maisha halisi inafanya mtu kushindwa kupata marafiki anaoendana nao au la kupata marafiki ambao wanamtegemea zaidi yeye katika namna nyingine, na yeye kushindwa kuwa vile ambavyo wao walikuwa wamemtarajia. Lakini jambo jingine ni upweke na ushindani wa kijamii.
Kwako Dr. Katanta, ushauri wako kwa vijana ambao wamewahi kuamini marafiki katika jambo fulani, wakatendwa na kubaki na vinyongo katika nafsi zao, upi wito wako kwao?
Sasa wito ni nini leo hii tunaposherehekea siku hii ya marafiki duniani hasa kwa vijana? Wito wangu kwa vijana ni kwamba maumivu yako ni halali, lakini usibaki nayo milele. Unapokuwa na changamoto ni somo. Mfano, rafiki akikutenda, kusukua kwamba hilo ni somo, omba uponyaji na usiwe mfungwa wa chuki. Kile kitabu cha Warumi 12 sura ya 19 kinasema wazi kabisa, wapenzi, msijilipize kisasi, kisasi ni juu yangu, nitalipa, asema Bwana. Kwa hiyo endapo kama rafiki yako amekukosea, amekufanyia mambo mabaya ambayo yamepelekea changamoto, mwachie Mungu.
Shukrani sana Erod Mporoto, mchambuzi wa masuala ya kijamii, pamoja na Dr. Katanta Simwanza, mshauri wa masuala ya afya, familia na malezi, kwa kutupitisha kwa kina kunako dhana ya urafiki wa kweli na nafasi yake katika jamii ya leo. Clouds TV imetembelea mkoa wa Ruvuma na Mtwara, na hawa ni baadhi ya wananchi ambao wametoa maoni yao kwamba wanatambua vipi urafiki wa kweli.
Mimi ninavyoelewa, urafiki ni uhusiano au ukaribu uliopo wa kihisia, kimawazo na kadhalika.
Urafiki wa zamani ulikuwa unashabihiana katika baada ya kuonana na kukutana, jinsi mnavyolingana tabia, jinsi mnavyolingana mienendo yenu na ile uaminifu wenu wa kimaisha na hata kimawazo.
Mimi naitwa Veronica Afrael, ni mkazi wa Songea Ruvuma.
Leo ni siku ya marafiki duniani. Ikiwa leo kama siku ya marafiki duniani, mimi nautambua mchango wa rafiki, kwa sababu rafiki ana mchango mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Ukiwa na rafiki anakusaidia. Tukizungumzia rafiki, tunazungumza yule rafiki ambaye anakuwa na wewe katika shida na raha, sio rafiki ambaye anakuwa na wewe wakati tu wa raha. Ukiwa na vitu vyako vizuri mnashirikiana, ukiwa na shughuli, ukiwa na party let's say, mnashirikiana, lakini kwenye matatizo anakuwa hayupo upande wako. Huu urafiki sio mzuri. Mimi urafiki naoutambua ni ule urafiki ambaye rafiki tunakuwa naye katika shida na raha.
Jina naitwa Regina Ndumbaro, ni mkazi wa manispaa ya wilaya Songea mjini. Binafsi kuwa na rafiki kuna umuhimu wake pia. Unaweza ukawa na shida akakusaidia pale ambapo pana matatizo, akakusaidia kwa namna moja na nyingine.
Katika siku hii ya urafiki duniani, hatuwezi kupuuza sauti za wananchi, watu ambao maisha yao ya kila siku yameguswa moja kwa moja na mahusiano ya kirafiki. Urafiki kwao ni zaidi ya maneno, ni msaada, ni faraja na wakati mwingine ni familia.